Fresh. Fresh. Congratulations, coach. Your comment, you are achieved to qualify and AFCON.
Yeah, first of all, let me thank Mama Samia, Her Excellency, for the effort what she did for our team, the Prime Minister, the Minister of Sport, and our TFF and our players. Was a fighter, was a warrior in the field. And happy, I'm happy, very, very happy for our supporters. I thank all the people who send us the message to give us that support. I'm happy for each Tanzanian. Really, it was my hope, it was my goal, it was my plan to make them small time happy, and I'm very, very happy for that.
Coach, it seems to be impossible before the match, but you make it. What did you saw before the game?
Is that love what you have with our people here, our supporters. And sometimes, when we are that determination to make people happy, you make it. That effort for the players, for people around, and also, the president of Republic, Mama Samia, Her Excellency, she give big, big support for this national team, for all the things about condition of work, condition of stay, traveling, everything. And we thank her very, very much because she make his boy happy and people happy in Tanzania. And I think, and I hope this is not the last. We are going to work for to put this team in the top. Slowly, slowly, like we say, pole pole, and we are going to arrive to our goal.
You're welcome. I'm in a video myself. You are welcome. Yes. But we will beat you in final. Yeah? Yeah? We will beat final. No, no. Cote d'Ivoire will beat Tanzania, but in final. Yeah? Are you okay with that?
No, we are not okay.
Well, what do you want? The win.
We yeah.
Yeah, we are the host. Eh?
Yeah, we don't and we appreciate. But this round we are good.
We are cooking the thing, man.
We are good this round.
Okay, we are cooking the thing to get the cup for ourselves.
Mm, mm.
You're welcome. Come and have some good grilled fish and grilled chicken. Yeah?
Nielezwe kwamba soka la Tanzania sasa hivi ni moja kati ya soka ambalo linakuwa kwa ukubwa sana. Tumeona kwenye ligi Tanzania inaelezwa kwamba nafasi ya 5 Afrika, timu ya taifa ndio hiyo inafuzu AFCON. Hivi hii inaonyesha kwamba mpira wa Tanzania sasa unakuwa au umekuwa Hapo tuielezeje elezeje hii Muchacho?
Mpira wa Tanzania sasa hivi uko juu sana. Mimi nakwambia sio kama miaka nyuma. Sasa hivi tuko vizuri na tuko juu sana, kuanzia vilabu vyetu mpaka timu ya taifa. Wewe uone katika Super Cup imechaguliwa timu moja hapo katika Super Cup ni Simba. Umeona kwamba ni mpira wetu uko juu na nchi zote za Kiarabu sasa hivi. Umeona wanatuogopa. Umeona kwamba mpira uko juu sana na mashabiki wengi sana wanaishangilia vilabu vao. Na sasa mimi naomba wengi wa Tanzania tushangilie timu yetu ya taifa.
Unadhani kukua kwa soka la Tanzania inachagizwa na nini hasa?
Soka mara kwa mara, unajua bwana, mara kwa mara lazima tuseme ule kweli. Umeona bwana, kiwango cha wachezaji. Umeona bwana, kiwango cha wachezaji. Na sasa hivi kwamba timu zetu za Simba na Yanga inachukua wachezaji kutoka nchi jirani. Umeona bwana, hii vitu kwamba sasa hivi vinakuwa maana vinafanya kwamba hizi timu zetu zifanye vizuri.
Katika mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Algeria, najua kuna vingi vya kukosha, lakini kuna vitu viwili vitatu hivi ama sio kimoja ambacho unaweza kuona hichi kweli kimenichosha, hasa hasa kwa ulichokishuhudia kwa wachezaji wako pale ndani katikati. Kitu gani na kutoka kwa mchezaji gani ambacho kimemkosha Muchachos Babalao?
Umeona jana tumecheza mpira angalau kuna Samatta kaumia kuweza kuitwa. Umeona Msuva akacheza jana vile vile, lakini wale wachezaji wanacheza mpira wa nje. Umeona tukipata wachezaji kama wale, umeona 7 wa 8 kama timu zetu nyingine za nchi jirani hapa. Umeona bwana, utaona kama Kongo, umeona Ivory Coast, umeona bwana Senegal, umeona wachezaji wao wengi wanacheza vilabu vya nje na wengi wanakuwa na experience wa mchezo. Na sisi sasa hivi tunataka wachezaji wetu wengi wa Tanzania wacheze nchi za nje, timu za nje, umeona bwana, ndio tutaweza kufanya vizuri zaidi Yesu
Unataka kusema kwamba ulichokishuhudia kwa Haji Mnoga, mchezaji kama Novatus Dismas, wale ambao wanacheza nje wakina Msuva, unataka useme kwamba umeona kitu kikubwa zaidi kwao
sana. Tena mazungumzo yote kuanzia jana mpaka leo mitaani, mazungumzo yale wale wachezaji, hasa wale wawili wale wachezea timu za nje wale zake.
Haji Mnoga na Novatus.
Umeona kwamba wachezaji hawa, umeona experience
Unaona kuna kitu.
sana tena.
Kuna comment za baadhi ya mashabiki wanakuambia kwamba kwa kile walichokiona jana, mwingine anakuambia kwamba Samatta aendelee kukaa pembeni tu, asiingie tena katika timu ya taifa ya Tanzania. Wengine wanakuambia kwamba huenda Mbwana Samatta angekuwepo timu isinge perform vizuri. Hivi unadhani ni sawa kwa komenti hizo kwa mashabiki ya kwamba Samatta kwa sasa hivi hastahili kuchezea timu ya taifa ya Tanzania, na wengine wanakuambia bora aendelee kuwa majeraha asirudi kwa timu ya taifa ya Tanzania? Kinachoelezwa.
Mimi siwezi kusema hivyo.